Certain serious concern. I think in the last campaign of Rais Ruto, when he was coming to this point, I'm among the people wale walimfungia pale, na alipofika hapa alitaja hii kitu. Ni ile watu wanasahau haraka kuwa wajinga wameisha wapi? Hii Kenya. Sasa hao wajinga wakati aliingia aliona hao wajinga ni Wakikuyu wamedharau hii Kenya, waende nao. Bro, nyinyi ndio mmesaliti hii Kenya. Ruto anafanya kazi ya muhimu. Oh, hiyo iko sawa. Number 2.
Usikuwe personal kwa
Oh, ile nilikuwa nikimjibu. Yule alishindwa. Number 2. Another concern I have. Kwa wale wanasema Ruto ni mbaya, swali langu ni moja. Ye ni mbaya, amekosea wapi? Shida hii Kenya ni moja.
Oda, oda, nyamaza tu kidogo, nyamaza tu kidogo.
It is my time.
Tumpende, naomba na mimi naomba hii. Ndio tu debate vizuri, ndio tu debate vizuri. Wewe beba tu mkono yako kuja umule,
Yeye ni mbaya ama kisheria, kisura ama
lakini usimwambie wewe, unajua hata atakuwa na uoga. So naomba kama wenyewe kuna swali, kuja tu umuulize swali yako.
Si swali, but I want to inform the member. In the other day, early last year, we were given fake mbolea. Ruto is the master of the state. He knew the minister who stood for the agriculture. He never stood and even take the nini. You never complain about the man or even the culprit to be rained for. Which means he knew what was going on between that fake mbolea. So that's an mistake that we do.
Na kujibu direct. Wakati Muturi alipelekwa parliament, because the role of mbunge wetu hapa Kenya are three. Number one, representation. Mbolea ilikuwa gushi. Nani alitusaliti? Wakati Ruto alipeleka wale wabunge wenyewe waende wafanye ukaguzi pale, walirudi parliament wakasema nini?
Sawa.
Mbolea iko sawa. Sasa shida ni Ruto ama wabunge?
Changa.
Nimekujibu. Swali lingine.
Sasa ni swali lingine wewe ongea.
Sawa. So that is why I'm saying that in this Republic of Kenya, shida yetu si rais, shida yetu ni wabunge wetu wale wale tunachagua kutoka pale. Because number one, ukiangalia wabunge wetu wanashangaanga. Mbunge salary yake ni 350,000. Lakini the total earning ni milioni ngapi? Milioni 2. Na wakati chochote ikihitajika kuenda kwa wananchi, wanapinga pale kwa bunge, alafu mtu anasema Ruto ni mbaya. Number 2, wakati hao wabunge wanaenda for sports and other things, personality for them, wanakuja hapa wanasema hiyo pesa tunataka, na kama haitatolewa wanaenda kwa mgomo. Lakini chochote ikikuja hapa chini wanasema everything that the raia are fighting for are null and void. Wakati Gen Z walikuwa wanauliwa, kuna mtu anasema Ruto alikuwa anaua, Ruto ni mbaya. Wakati ilienda parliament, wabunge walisema nini? People dies, we plead and do what? Move on. Shida ni Ruto ama wabunge wale umechagua? Kila mtu alilie mbunge wake, si Ruto. Huyo ndo wa makosa. Number 3. Number 3. I have the most serious concern about this. Watu wanasema oh, Ruto alikuwa anauza airport. Mimi naomba auze serikali zote za serikali. Because mimi kama yule karibu nami kuna Fish Capital, Homa Bay, my home area. Hiyo Fish Capital ilianguka 2014 mpaka leo ilienda wapi? Hiyo si Ruto, hiyo ni wakora wale wanaingia. Number 2, wakora ni wale wale unawajua.
Name the wakora.
Ukienda JKIA, kama uko na swali beba mkono.
Wacha swali. Wacha kumichael.
Ukienda JKIA hiyo unalilia kila siku, ile ushuru tunalipa ndo inaenda pale kurenovate ile, na hakuna pesa inatoka kwa hiyo. Hiyo iuzwe ama ibaki? Inafaa iuzwe so that mwenye atapewa, hata kama huyu ndo atapewa, kama wa Kisumu atakuja aseme ile kitu iko. And I'm happy, I'm speaking on behalf of Traore. When Traore took over the government, aliuza viwanda zote za serikali. Na saa hii education iko free na wewe unalia na kila kitu iko kwa serikali. Number 3, the problem with we Kenya, whatever we are seeing now, Wakenya ni wale wale. Salasya amekuja, sivyo?
Security was tight. After that, where the security now? Wote wameenda. Wameendea nini? Pesa. Sasa kumaanisha wote wanafuata ile pesa. Na hiyo ndo Wakenya wote watakuja finally wanapiga kura kulingana na pesa, si agenda. Na hii ndo imekuwa ikiathiri Kenya kwa hizo miaka zote. Na mimi nasema, Mr. Speaker, how do I wish that come 2027 kila mtu akuwe na ile nini, kila mtu akuwe na kanzu imeandika Ruto 10 bila break, so that in long run, mimi naongea juu mimi ni wa Homa Bay. Homa Bay kuna maendeleo. Kama kwenu hakuna, uliza mbunge wako na gavana wako, sawa. And then number last.
Summarize.
Oh. Number last, the last but not least, I have just one concern na bunge. I think for some while sijai kuwa na Kisumu wa kama wa Kisumu. No matter the hiyo. I've been fighting for one thing lakini nimetengwa na speaker. Speaker hatakangi hii iendelee zaidi. Because hii bunge tungekuwa tumeendelea mbali zaidi. There was a bunge account that was planned to take this bunge somewhere. What happened? Tulichukua hii bunge tukaekea mwanasiasa ngapi? Ukikuja unafukuzwa na unaambiwa utanyongwa. Tafadhali, if this bunge is straightforward, ukienda Jeevanjee, sometimes I do go to Jeevanjee. Jeevanjee iko somewhere far. Nimeenda kwa ile ya Nakuru, Nakuru bunge la wananchi. Nakuru wako sawa. Kuna hii ingine wameanza hapa Umoja tu. Iko sawa, lakini hii kila mtu anataka hii, na isipofanyika kila kitu inaenda mrama. So the only thing I want to talk about, please, in this Nairobi you came to look for job opportunity to change your life. Let us fight for the best thing that will change your life here. Remember one thing, and I do tell all youth this one. As long as you are here, kuna yule ulizaliwa naye ushago. Saa hii uko 30, uko na nothing, lakini ako na kuku na pikipiki yake anaendesha ushago, analala kwake. Na sisi si kuku, if we can fight for ourselves, stop thinking about mwanasiasa, think about you. Bunge itaendelea mbali na kila mtu atafaidika.
Najua ilikuwa